Mjini Morogoro, nikasema nitafute kituo cha afya kimojawapo ambacho kwa namna moja au nyingine kupitia miamala yetu ya tozo, kupitia ulipaji wetu wa tozo, basi tumepata kituo cha afya katika mji wa Morogoro, mji kasoro bahari. Na hapa nipo halmashauri ya manispaa ya Morogoro, kituo cha afya cha Sabasaba. Hii ni sehemu mojawapo ya kituo cha afya kimeboreshwa vizuri, kiangalie, kimeboreshwa vizuri kabisa. Kipo katika mandhari mazuri ambayo kwa namna moja au nyingine ndugu zetu wanapata huduma hapa. Naona mmetoka kupata huduma hospitali. Hongereni sana na poleni. Na hizi ni faida ya tozo zenu, ndio maana huduma za vituo vya afya vimekuwa karibu. Mnaiambiaje serikali ya awamu ya sita?
Serikali kwa kikawaida tunaona inajitahidi katika huduma.
Naijitahidi katika huduma eh? Na sasa naona mmetoka kupata huduma. Na hii inaonyesha kabisa tozo zetu zinafanya kazi. Tunapokatwa zinafanya kazi. Uongo kweli? Hii ni faida ya tozo zenu.
Cha kunipa 100 nini mama? Miogo miwili 100.
Tabu. Hebu rizika basi hata na hicho kidogo nilichokupa mwanangu.
Aya mama. Basi naenda shule mimi. Alafu nao shukuru serikali wamekusaidia. Maana ulikuwa mgumu kulipa ada wewe. Sasa hivi elimu bure, kila kitu bure, sasa hivi tunasoma bure. Zamani nilikuwa nikikaa na feeling. Yaani kwenye darasa pale nakaa hivi. Na nilikuwa nakaa hivi. Yaani mwalimu akiingia nashtuka. Tabu, rudi nyumbani hujalipa ada. Wewe mama mgumu sana. Sasa hivi elimu bure inakunogea eh?
Kwa Tabu mimi unanifundisha.
Sasa kufundisha nakwambia mama.
Sawa, nashukuru serikali imetusaidia sisi. Hayo yote pamoja kupunguza ada na vitu vingine.
Sasa sikiliza.
Lakini sio unakaa unanisimanga.
Kusimanga nini hapo mzo mnalalamika mambo ya tozo. Mzo mnalalamika. Mimi zamani nilikuwa na feeling kweli, yani nikikaa darasa nini na feli lakini sasa hivi napata 100 kwa 200 lia. Hapo sijali lakini naenda shule mimi sijui kwa 200.
100.
Msilalamike mambo ya tozo mama. Ni tozo toeni tu ili mambo yaende vizuri. Shoga mbuzi. Ah, subutu. Wewe unacholalamika nini? Tozo zimezidi. Bado sio mgonjwa, mimi na enjoy hatari yani. Mimi na enjoy tu. Mambo ya tozo mimi na enjoy sana. Kwa sababu mimi ninapotoa tozo najua kwamba nalisaidia taifa langu. Wewe unavyoona madaraja yale, ma playover, wewe juzi tumesema kunoga nyala nimepita daraja lakini daraja yenyewe fupi. Ukitaka liende mpaka wapi? Liwe refu mpaka wapi? Bado sio mgonjwa wewe. Watu wa tozo hiyo. Zamani hapo mkiambia mlipe ada nganyu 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 mnarushusha miguu. Mliposikia elimu bure, sasa hivi ndo mnazaliana tu watoto wamejaa shuleni bure kila kitu. Sasa nafikiri maendeleo haya yanakujaje bila tozo? Ah, sio kweli bwana, shoga yangu, usifanye mambo namna hiyo eh. Kunoga madaraja, ma playover, yani hivyo. Everything no bad. Ah, utachelewa wewe.